Sitatabiri vita, nitatabiri amani, na amani itawezekana na itakuwa nchi ya Kenya, na watu wote wameona amani katika nchi ya Kenya kwa maombi ambayo tunaomba Mungu wa mbinguni.
Unachukua mpaka watu ya mwapanga, unaenda kunasimamia kwa mfuko wako.
Mungu anashuka na kuleta amani
Hiyo ni mzuri, unaenda kwa mfuko wako tena.
na kuleta maendeleo.
Eko we, hebu niwakishie taa.
Kutawala.
Niwakishie taa yako.
Mungu anashuka na kutukumbuka. Mungu anashuka na kukumbuka nchi ya Kenya. Mungu anashuka na nchi ya Kenya ikubadilike mbele zake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mchungaji mdogo.
Bwana asifiwe. Najua
Mjomba. Wewe mjomba.
tusinung'unike sana, tuishi kwa neema ya Mungu.
Wako tena sina huku nje.
Mchungaji.
Ninajua Yesu anaenda kutawala maisha yako.
Hey.
Ninajua Yesu anaenda kubariki maisha yako.
Leo nimepata kupata mchungaji upcoming priest
Ninajua Yesu anaenda kuponya maisha yako. Ninajua Yesu.
and
Kijana tena kitu yake.
Ninajua Yesu ninajua Yesu ni mwaminifu katika maisha yako, ni mwaminifu.
the crowd.
Kila chochote unachoomba itawezekana kwa neema ya Mungu, itawezekana kwa neema ya Mungu.
The crowd wanaosikiza neno kutoka kwa huyu mchungaji mtoto
Yote inawezekana unapokuwa na imani, yote inawezekana unapoamini, yote inawezekana unapojua Yesu anaitenda, yote inawezekana.
katika eneo la Matisi. Mchungaji.
Najua Yesu atatenda, area hii itabarikiwa na maendeleo itakuja.
Amen.
Niombee kijana.
Amen. Amen.
Inama chini, inama chini, inama chini.
Toka toka kidogo. Ombea mimi kijana.
Eko sawa.
Ombea mimi.
Mchungaji hapo anaweza kuombea
Tafadhali ngojeni kwanza kidogo, nitawapea nafasi ya kutoa matoleo baadaye.
Ombea mimi. Ombea mimi.
Acha tuanze. Mungu mtakatifu wa watakatifu wote, ninahitaji neema katika ndugu huyu, maana juzi nilipomwombea alibarikiwa. Sasa namwombea tena, namwombea tena, naomba neema sasa, naomba neema sasa, neema, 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 neema.
mchungaji.
Yesu ukamtawale, Yesu kumbuka maisha yake, tawala maisha yake. Wewe ni Mungu, pokea ushuhuda ndugu, pokea uzima ndugu, pokea yote, pokea yote, pokea neema ya Mungu, pokea amani, pokea ushuhuda, pokea furaha, pokea, pokea, pokea ndugu, katika jina la Yesu Kristo.
An upcoming
Wewe ni Mungu unastahili, wewe ni Mungu unainuliwa kila mara katika maisha yake. Baba uinuliwe, nabomoa kila mapepo, nabomoa kila laana katika maisha yake, vifungo vyote haribu sasa, bomoa sasa,
mchungaji. Wafuasi ndio hao.
Yesu tawala maisha yake kwa jina la Yesu.
Ameweza kuombewa hapo.
Haleluya. Najua Yesu anatawalanga maisha yako.
Mchungaji hapo.
Na jioni ya leo, kabla uende kulala, ninasema nitakuombea. Bwana asifiwe.
Mahubiri kutoka kwa mchungaji chipukizi.
Next nikikuja, lakini kesho tutafanya operation. Bwana asifiwe. Kuna watu wengi wamesema kwa hiyo Matisi tutaleta maendeleo, kwa hiyo Matisi tutainua, hiyo Matisi itaendelea. Na lakini hao wachungaji wanakuja kuangamiza Matisi, na ninang'oa wachungaji wote.
Matisi eneo la kita.
Wachungaji wote, ng'oa, ng'oa wachungaji hawana uwezo na mamlaka. Mungu ako na uwezo, na mimi Mungu amenituma nikuje nisema Matisi itapatikana maendeleo, Matisi maendeleo itashuka kwa neema ya Mungu.
The crowd. The crowd sir. Listening to the young priest, upcoming evangelist, an upcoming evangelist from Matisi.
Haleluya.
Kitale, Trans Nzoia
Mungu ni mwaminifu.
County.
Mungu anatawala. Unapokuwa na imani zaidi ya yote, Mungu anatenda. Anataka ni Mungu ajijulishe, alafu nitakuwa mimi najijulisha baadaye.
Kwa shule kwa niambianga tusimame.
Baba, katika jina la Yesu naombea huyu ndugu anapojijulisha kwa watu hawa. Yesu mpe hekima, Yesu mpe hekima. Wewe ni Mungu unastahili, wewe ni Mungu mwaminifu.
Upcoming evangelist from Kitale, Matisi,
Nakemea kila mapepo, nakemea kila laana, navunja yote, nang'oa yote,
Trans Nzoia County.
Wewe tumeomba. Asante.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Sidiki Kemba, mbarikiwe. Anaitwa Sidiki Kemboi. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Samuel Wanjala, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Sisi tuko tu hapa chini Matisi hapa Rundo, Kitale ndogo. Tunakaa hapo na sisi tunajua Yesu ni wa neema. Yesu anatawala. Hatuwezi abudu miungu. Haleluya! Hatuwezi abudu miungu. Tutaabudu Mungu aliye hai, Mungu aliyefungua milango iliyofungwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu aliokoa Shadraka na Meshach na Abednego. Huyo ndio Mungu tunayeabudu.
Hey.
Mungu huyo ni mwaminifu. Mungu huyo anatawala.
The crowd that is preaching is
Mungu huyo anainuliwa.
Hivi nilikuwa nakueleza hivi ndo kamera inatokanga poa.
upcoming evangelist. Hey.
Anaangalia watu wenye umeweka.
Najua Yesu ni mwaminifu.
Evangelist.
Najua Yesu akikumbuka maisha yako, na wewe pia utainuliwa, na wakati unainuliwa, wewe pia uinue wengine. Rimakaita ni mesa rita saida rita keta. Bwana asifiwe. Yesu peke yake anatawala. Yesu peke yake atatukumbuka, atatukumbuka na kutusafisha, atatukumbuka na kutuosha, maana Mungu ni mwaminifu, maana Mungu anatenda kazi yake. Mungu atende kazi yake ndani yako, Mungu atende kazi yake ndani yako. Makanisa mengine hata si ya kiroho. Haleluya! Sema amen. Makanisa mengine sio ya kiroho, wanapoabudu Mungu wanasema hata wakemei mapepo. Mungu wewe ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Sisi tunaimba ebangali lihuwa lewele liandikwa na mwana wa wele. Haleluya. Haleluya! Ninajua na nikirudi hapa kesho, kila mtu atanipea namba yake mahali hapa, nitakuja na kitabu na kunakili. Haleluya! Nitakuwa na kunakili, na ukiwa na shida yoyote unipigie simu na mimi nitakuombea. Ukiwa na shida yoyote piga tu simu na mimi nitakuombea. Ninapoomba neema ishukie wengine, ambia Mungu hiyo neema isikupite. Ambia Mungu hiyo neema itembee na wewe.
Amen.
Haleluya!
Roho wa Mungu ashamshikia huyo mtoto.
Haleluya! Mungu atainua maisha yako.
Upcoming evangelist.
Haleluya! Sema amen.
Amen.
Unajua kuna watu sasa, Bwana asifiwe. Kuna watu wanakimbia kwa watu ya siasa, lakini ikiwa ibada hawakuji. Bwana asifiwe. Amen. Wale mmekuja ibada jioni ya leo. Amen. Sana. Ni neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Muinuliwe kabisa.
The crowd listening to the preaching of the upcoming evangelist.
Kuna watu wanaenda kwa siasa tu. Kale Hamisi tosha. Kale Hamisi tosha. Bwana asifiwe. Lakini ikifika kwa kanisa, ati oh, mimi siendi hiyo kanisa. Hiyo ibada haina pesa, mimi sitaki. Ninasema hiyo ibada yenye unaenda ya hapa kama hii ndio iko na pesa ambayo pesa Mungu ameiandaa. Hiyo pesa ya siasa mia mia, hiyo itakuua na utakufa mapema. Haleluya! Hiyo pesa itakuua mapema. Pesa yenye imekuja ibada hii ni pesa kutoka mbinguni. Hii ni baraka inatoka, hiyo ni baraka inashuka na itakutawala, itakukumbuka. Haleluya! Huyu ndugu Alikuwa alikataa Yesu kitambo. Alikataa Yesu kitambo. Mimi nikashika huyu ndugu na nikaenda nikachukua tu maji. Maji tu. Si ati nilienda kwa Ezekiel kuchukua maji hiyo yenye hatuamini hiyo ya damu ya Yesu. Mimi nilichota tu maji ya kukunywa, nikatakasa hiyo maji na nikapea huyu ndugu na akakunywa na akamrudia Yesu. Bwana asifiwe. Yesu anatenda miujiza. Yesu anabariki maisha yako. Kitu kidogo tu. Huyu ndugu aliokoka tu. Vile nilipea hiyo maji, mapepo ilipiga nduru na ikaenda. Katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na huyu ndugu akakubali Yesu maisha yake yote. Wakati anaanza kuomba, huyu ndugu akianza kuomba hapa, moto inashuka tu kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Lakini unapoona pasta yoyote tu, pasta yoyote yule anaenda ati sasa ati wacha niombe, ati wacha niombe mpaka moto ishuke, ati watu waanguke chini, fire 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 fire. Anaanza kuchukua hivi anafanya fire fire, ili wewe uanguke, ndio akikushika hivyo, ukianguka ndio atasema hiyo ndio fire nimeleta. Bwana asifiwe. Lakini mimi nasema nabomoa mapepo na laana na nakemea na ninafuatisha moto hivyo tu. Ati sasa nikilazimisha mtu aanguke na asipoanguka nitaenda mbinguni kweli? Nitaenda jehanamu. Bwana asifiwe. Tunahitaji sisi sote tuende mbinguni na Mungu atatusaidia. Mungu akitusaidia itakuwa ni safi. Bwana asifiwe. Najua kama kuna mtu alikuroga maisha yako, huyo ndio mtu ambaye anasema ya kwamba wewe uende jehanamu na yeye aende mbinguni, na yeye ataenda jehanamu na wewe utaenda mbinguni. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Najua Yesu ndiye atatawala maisha yako. I want to pray. Bwana asifiwe. Tunataka tuombe na nataka uinue mkono wako juu na tuweze kuomba. Kila mtu inue mkono na tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu wa watakatifu wote, naombea kila mmoja aliye mahali hapa Baba, mahitaji ya moyo wake kamilisha. Yesu muonekanie, Yesu muonekanie. Wameinua mikono ni kwa sababu wewe ni Bwana, wamekutukuza na wamekuamini. Wewe ni Bwana, unastahili kuabudiwa. Mungu, shuka Baba na ukatawale maisha yako. Umeinuliwa katika kiti chako cha rehema. Malaika Gabriel shuka Baba, tawala maisha yao. Malaika wa vita, malaika Mikaeli shuka Baba na ukapigana nao, pigana nao wanao, pigana nawe, pigana na watesi wao, pigana na adui zao. Wewe ni Mungu unastahili, wewe ni Mungu mwaminifu, unastahili kuabudiwa Baba. Shuka Baba na ukawatawale. Nahitaji moto kutoka mbinguni, moto wa Yesu ushuke ukatawale. Ninaweka ukuta wa moto ndani yao, ninaweka ukuta wa moto sasa, ukuta wa moto sasa. Yesu unaenda kuwatawala, Yesu unaenda kuwakumbuka, Yesu unaenda kuwabariki. Nakemea kila mapepo, nakemea kila laana, nakemea kila vifungo, nakemea kila uchochezi, kila uchawi. Pasua, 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 pasua. Fire, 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 fire. Baba, unaenda kutamalaki, unaenda kutawala maisha yao, tawala. Yesu tumeomba tukiamini.
Hapo wanaendelea kuhubiri.
Bwana asifiwe.
Evangelist Batista akiwa tayari hapo.
Bwana asifiwe.
Tembea Biasharaman YouTube channel, tunakuletea
Kwa hivyo watu wanataka kutoa matoleo, wacha ni Mungu awabariki.
mambo mashinani.
Piga hapo makofi kidogo. Wote Baba, wewe Bwana. Bwana asifiwe.
Naweza kuchagua hapo.
Bwana asifiwe. Haleluya. Tumwambie Bwana
La Kitale
Uinuliwe.